Na mpenzi mtazamaji, popote pale unapotazama MoTv 245 Weekend, habari mubashara zimejiri ndani ya wiki nzima, ikiwa leo ni tarehe ambayo ni tarehe 25. Mpenzi mtazamaji, ni Jumapili inayoonekana kushamiri mengi, na bado ndani ya wiki nzima tumekuwa na mzozano na nchi ambayo inajulikana kama nchi ya Tanzania. Watu wengi wameweza kutoa wanavyohisi kulingana na Tanzania inavyosema, na mambo yote yameonekana katika mtandao wazi bila kuficha. Ila kabla sijakuonyesha yote hayo, mtayapata hapa hapa ndani ya MoTv 245. Mpenzi mtazamaji, fungua maozi, kwani nitakushangaza kwa yaliyomo. Wanagazi huko Kwale wapata hati zao, wanaharakati watua nchini salama salimini, Wasia watolewa na Alimandri ndani ya Mount Kenya. Maskota 1000 katika eneo la Gazi huko Msambweni, kaunti ya Kwale wamepokea hati za kumiliki ardhi waliogawanyiwa na mwelekezaji mmoja baada ya makabiliano na serikali. Maskota hao waliopokea hati hizo ni baadhi ya waliobomolewa makazi yao mwezi uliopita ili kuhamasisha sehemu waliotengewa ekari 306.
Huku kuvunjiwa nyumba, nilijisikia vibaya sana kwa sababu mimi naishi na familia ya zaidi ya watu 8, lakini mheshimiwa wetu kwa juhudi zake akatuambia kuweni na subira na title deed zenu zitatoka.
Kwa sababu nyuma nilikuwa naishi na wasiwasi, sijui nitaondolewa, sijui nitabaki, lakini leo niko na nguvu. Mtu yoyote akija akiniambia nipake, na mimi namtolea hati yangu, niko na nguvu.
Nilikuwa naona sitapata, kumbe nilikuwa nitakuja nipate hii kitu. Nashukuru mheshimiwa vile ambavyo ametutengenezea, hata leo nimepata leo.
Kila mtu ako na stakabadhi yake. Kwa hiyo moving forward, kuanzia next week kila surveyor atakuja ataonyesha kila mtu mahali pake, ataweza kuanza makao upya vizuri.
Kampuni ya Msambweni Development iliingia makubaliano na maskota hawa pamoja na serikali kuwatengea ekari 306, sasa wakitarajia kuanza maisha yao upya.
Pewa mikopo kwa benki, na pia utakuwa unajisifia kwamba sasa niko na pahali pangu, si ndio?
Yule mwenye anajua hana stakabadhi hatoke kwa hiari, kwa sababu tutatumia njia nyingine sasa. Na hiyo ndio tulikuwa tunapeana muda, ndio ukisombwa upelekwe ushtakiwe na trespass, usiseme hukuambiwa.
Kama hutaridhika, enda kotini. Hapana kuja kusumbua watu hapa. Ukileta maneno yako hapa, tutakushika na tupeleke pahali unastahili.
Na maafisa wa usalama nao wakionya watu wengine wasiokuwa na hati miliki dhidi ya kuingililia ardhi za wenyewe. Hata baadhi ya maskota ambao hawakubahatika kupata hati hizi wakisema hawajaridhia zoezi hili, wakidai kubaguliwa. Mbunge wa Msambweni Faisal Badir akiwahakikishia kuwa watashinikiza serikali kuendelea kuwatafutia makao.
Hili ni jambo la kutushangaisha.
Bado sisi ni watu wa Msambweni Development, na kama Msambweni Development haitawaangalia mali wa kuwapeleka halali, iliwatriki ikawaonyesha mashamba ya wenyewe, sisi tuko hapa na tunawasubiri.
Tunateseka, tunakaa kwa mvua, kwa baridi na watoto tukiwa na watoto. Kwani hii serikali sisi haitupasi?
Kwa hiyo wale wote ambao labda hawakuwa katika upande wa Msambweni, hawakuwa katika upande wa ile ardhi iliyopimwa ya Gazi Community, lakini ni watu ambao tumeishi nao, tunawajua. Kwa hiyo hao wote nitahakikisha tutakaa na committee, tutakaa na Msambweni, nitakaa na Msambweni Development, hawa wote maslahi yao tutayaangalia.
Naam, kwa aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga ni miongoni mwa Wakenya watatu waliorejeshwa nchini baada ya kunyimwa idhini ya kuingia nchini Tanzania. Mutunga na wanaharakati wawili Hanifa Adan na Hussein Khalid wametishia kuishtaki serikali ya Tanzania katika mahakama ya Afrika Mashariki kwa kile walichosema ni kukiuka kwa haki zao.
We got there at 2:30 a.m. and that's when we were detained. So from 2:30 a.m. to 3 p.m.
Wanaharakati wakieleza yaliyowafika mikononi mwa maafisa wa usalama nchini humo.
It's like we are in a Cell because we couldn't move out. They took our passports. We couldn't get out. We didn't know what it was.
Leo hii vipi watu wanakatazwa kwenda kufuatilia kesi ambazo ni kesi zinafaa kuwa kwenye mahakama ya wazi? Kwa hivyo ni kuonesha kwamba hapa Afrika Mashariki tunapiga hatua nyingi kurudi nyuma sisi katika masala ya demokrasia na haki za binadamu.
Why would a whole state have a list or mark activists coming into the country to stop us from attending?
Sasa watatu hawa wametishia kuishtaki serikali ya Tanzania katika mahakama ya Afrika Mashariki.
I said we seek legal advice, isn't it? Yeah, but we are not going to allow dictators, governments to get away with this kind of thing.
Haya yanajiri huku nduru zikiarifu kuwa mwanaharakati mwingine Boniface Mwangi anaendelea kuzuiwa na maafisa wa polisi wa Tanzania baada ya kukamatwa katika hoteli moja jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga aliyefaulu kufika mahakama ya Kisutu kwa kusikizwa kwa kesi ya Tundu Lissu akishutumu kunradhi matukio ya leo. Kupitia kwa ujumbe, Maraga alisema hatua hiyo imekiuka haki za binadamu. Haya yanajiri saa chache tu baada ya kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua kuzuiwa na kufurushwa kutoka nchini Tanzania siku ya Jumapili. Wote walikuwa wamekwenda kufuatilia kesi dhidi ya Tundu Lissu, huku wakazi wa Mombasa nao pia wakikaza kamba dhidi ya kufurushwa huko kwa Wakenya wenza bila hatia na kuzungumza kwa mori na hata wengine wakiweka hisia zao wazi kuhusu Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
In Tanzania. Hussein Khalid ambaye yuko kule amedeteniwa, na vile vile Willy Mutunga, Hanifa na Boniface Mwangi jana wamestorm hoteli yake kuharakisha. Martha Karua washarudi, kina Anton nani yule Irungu washarudi, na sisi tumekuja hapa kuseek audience nao wametufukuza. Tunataka kujua kwa nini Watanzania wanatuzuia kuseek audience nao, Wakenya wanazuiwa, wanaregeshwa, na sisi ni watu wa kupenda amani. Tunamwambia Mama Suluhu ambao ni rais wao, hatuogopi lolote. East Africa sisi kama ndugu tunataka tuishi na amani, sio kuharakisha na kuleta harassment na impunity kwa nchi yake. Hiyo ni yake, lakini Wakenya wakienda pale sisi tutaingia, manake tuna believe in the spirit of East African community.
Pale ulipochukua mamlaka tulikuwa tunajivunia sisi kama wanawake, tukisema sasa nchi ya Tanzania itaendeshwa kwa miondoko ya kisawasawa. Lakini hadi hivi sasa tumeona ndo kumekathiri ukiukaji wa haki za kibinadamu, mauaji ya kiholela, watu kupotezwa kimabavu, na hivi sasa Wakenya kukatazwa kuingia katika nchi jirani. Sisi kama Wakenya hatutapinga Watanzania kuingia kwetu kwa sababu tunawatambua, tunawapenda na tunawajali. Kinachotushangaza ni kipi anachokificha yeye kama mkuu katika hiyo nchi ambao hataki Wakenya waweze kuingia katika nchi kama ile. Tunachokitaka ni Watanzania wasimame wote kwa umoja wao, waweze kuongea kwa sauti moja, na imefika wakati sasa Mama Samia atolewe katika mamlaka, apewe mtu ambaye kwamba ataweza kuendesha hii nchi kwa heshima na nidhamu inavyopaswa, kama zile mila za Afrika ambazo tunaweza kujivunia sisi kama Wanaafrika.
Tunasema hivi, Mama Suluhu, kama unataka ushindano, wewe mwachilie Lissu, mshindane kwa mada na kwa hoja. Kumweka ndani ni kumuumiza. Pili, huyu Tundu Lissu mwaka 2017 alipigwa risasi 28 na akaja mpaka Mombasa, Nairobi hapa tukamtibu sisi, akarudi. Sasa yuko katika hali mbaya, hata ana risasi mbili kwa mwili hazijatolewa. Mama Suluhu, tunakuomba, demokrasi ni kitu muhimu. Ulichaguliwa kwanza na Lissu na Magufuli kwa demokrasia. Nini unaogopa? Ukiona kuwa unaweza washinda, wawache wapige kelele, uwashinde. Kuwakamata, wengine wanatekwa, wengine wanafunguliwa mashtaka mabaya mabaya. Sisi Wakenya wameenda pale, wakina Willy Mutunga, wakina Boniface Mwangi, wakina Hussein Khalid na Martha Karua, walienda kuwapatia ile ushirikiano kama ndugu zetu wa East Africa, na tumekuwa na ushirikiano huo mzuri sana.
Sisi wa Kenya tumepitia reforms mingi na hatujaumia mahali popote. It's high time pia hizo reforms nyinyi pia mzifanye huko Tanzania ili watu waamini ile electoral process na waamini kwamba wanaweza kwenda kwa kura na anayeshinda.
Na mpenzi mtazamaji, kwingineko katika chuo cha Mount Kenya, mpenzi mtazamaji, cha shika kamba ya shughuli ya kidini hapo Alhamisi, wakiungana na Ali Mandhry ambaye alikuwa spika mkuu wa siku hiyo.
Two things should happen. Mambo mawili lazima yatokezee kwetu sisi. We either win or we perish. Hakuna langine, second option, plan B, hakuna plan B. Ni sisi tushinde au we perish, tupotee sote sisi.
Maneno yake yakiwafaidi wakubwa kwa wadogo, Waislamu kwa Wakristo, na kuwapa moyo vijana kuwa huo sio mwisho bali ndio mwanzo, safari ya mengi inang'oa hata.
You need to tell yourself that no one has control over me but me. You know yourself better, and so you can control yourself better than anyone. It's like giving your compass to another person and expecting that person to take you to where you want to be when you know the compass directions. Can that work? It can't, yeah?
All these laws they work. Wakaja relative wanaambia mimi, Babu Ali, you are opening a wholesale wewe. You know you are competing na nani hapa wewe? Namwambia sijui mimi. Asema there are people hapa, they are doing turnover 1980 ya 30 million a month. Wewe wajafungua duka hapa washindana na hawa. My advice, tafuta kitu ufanye wewe. Don't waste your time. Lakini nilikuwa na motisha wa ule Tariq bin Ziyad, is a do or die. I do or I perish.
Na mpenzi mtazamaji, imekuwa funga ni kufunge, shika ni kushike baina ya Kenya na Tanzania, ila yote hayo mpenzi mtazamaji yanaweza kulingana kwa wale ambao ni wana mtandao. Unaweza kupitia pale katika mtandao wetu wa kijamii wa Twitter, hashtag ni MoTV Weekend. Vile vile habari hizi utazipata papa hapa kila Jumapili kuanzia mwendo wa saa 1 kila Jumapili kwa dakika angalau 30, mpenzi mtazamaji, na yote haya tutakuwa tunapeperusha kila siku hapa hapa ndani ya MoTV 245. Endelea kulike, kucomment na kuweza kutoa hisia zako kuhusu habari zetu tunazowapa kila Jumapili, na tunaweza kuendeleza mada baada ya mada kila zinapochipuka. Majina yangu kamili nafahamika kama Mohamed Saha. Kwa hayo machache naweka kituo mwishowe na nakutakia usiku mwema.